Bwato TV en direct na USA. Hapa tuko en direct mureturu mu studio na hapa napata intervenant mwa mwanamke anasema siku nyingine tabakamata kwa matelefoni mkono wawasikia. Anaandika hapa anasema kama anaongelea juu ndugu mwale ongea mbele hivi polygamy iko permis iko sawa. Na yeye anaongelea mama anasema ni sawa. Lakini kama unasema polygamy ni kitu kizuri, inaomba pia muturusisi wanawake na sisi tufanye polyandry. Bwato TV en direct. Huyu mama anakia kusema naye ifo baurusie naye mwanamke bafanye polyandry. Polyandry, hii ni lugha ya kimombo kabisa. Hii ni lugha ya kimombo. Polyandry, wandugu wapenzi, naweza fasiria kwa lugha ya Swahili kidogo. Huyu mama anasema kama wababa wanaruhusiwa wafanye polygamy, na sisi wamama pia. Mama mwenyewe kuna uwezo yake na yeye aruhusiwe kuoa wanaume wawili watatu. Bwato TV en direct na USA. Hapa njo bitu binakuya sasa nguvu. Bamama nao bana replique ng'ambo huku, baba wana replique ng'ambo huku. En direct na Bwato TV. Sasa kesho nitaita pasteur akate hii maneno. Huyu mama naye anasema hapo ifo kufanya moniandri, polyandry. Polyandry ni kusema naye wa mama nao waruhusiwe kuoa wanawake wanaume wawili watatu. Kama mama niko na uwezo yake, iko na magari, iko na maduka, anaweza kamata pale, anakamata Michel Menge, anakuwa bwana yake, anakamata mwingine pale Kingandi, anakuwa bwana yake, anakamata mwingine, anakuwa na wanaume wawili na yeye wao watatu. Juu huyu baba wa mbele alisema polygamy ni kitu kizuri. Bwato TV en direct, nawaza munashikia ba intervenant bawili na funga page ya commentaire na bafasiria kwanza polygamy na monygamy. Kunakuwa na polyandry tena, wandugu wapenzi. Inakuwa vipindi tatu: polygamy, wanamke wawili watatu na kuendelea kama kadhalika. Monogamy, mwanamke mmoja. Huyu mama naye anasema pia na sisi wanamke tuko parite. Anasema ni parite. Parite na sisi mtupatie droit yetu na sisi tukamate na sisi wanaume tatu, wanaume nne. Sasa wewe mtafuata kipindi ya Bwato TV USA. Uniambie unawaza nini? Leta maoni yako kwa Bwato TV, ita pika simu ku namba ya plus 1 206 422 51 80. Fanya rendez-vous na Bwato na Michel Menge, atakupatia namba yake ya ofisi. Tutafanya interview par téléphone, useme mambo hapa Bwato TV bakusikie unawaza nini kuhusu polygamy na monogamy na polyandry. Nisha kuambia polyandry ni kitu gani? Ni mwanamke mwako na wanawake wa kule ng'ambo ya Nigeria, binawezekana kule ng'ambo ya Nigeria vile vitu viko, mwanamke mweko na uwezo wake, na anasema eh bwana, mimi iko na bwana yangu iko na 80 70 60, natafuta mwingine garçon naye wa 30. Binawezekana kule, lakini biko na nkuku biko kwa uficho, sio officiellement. Sasa hapa kipindi yetu ya Bwato TV en direct, nawaza nishabafasiria juu ya polygamy, monogamy, na huyu mama naye anaandika hapa. Sasa sitabataya majina, nitataja jina siku yenyewe batapenda tufanye nayo interview en direct. Ndio nitamuuliza jina yake na aseme yeye ni nani na anapatikana nafasi gani. Yeye mama naye anasema hapa tufanye nako baurusie kama huyu baba anasema polygamy iko permis na ako bafanye nako molyandry. Mwanamke naye aruhusiwe kuoa wanawake wanaume watatu au wanaume wanne. Sababu nyewe wa baba, kwa nini mtajipendelea nyinyi wenyewe? Tufanye parite. Bwato TV en direct, nazo unasikia message iko bien copié. Sababu Bwato TV yake pa joko wadanganya, anawaleteaka babitu wenyeko Palpable, mutafaa vérifier, mutakutana kile kitu kiko vile. Sasa we mtu moko nanisikia, unawaza nini kuhusu polygamie? Twende mu culture africaine au tufate culture ya wazungu? Ndio question yangu mie Michel Menge. Kesho utaita tufanye émission, question itakuwa kwa Michel Menge, réponse itakuwa kwako we correspondant wa Bwato TV en direct. En direct na Bwato TV USA. Hapa tunataka kukomea, tunabakia divers ya mwisho tumalize, lakini kwanza kunye maji kidogo juu audio nani video sikuwe mrefu, juu bandugu biko Afrika basikose namuna ya kufungula hayo kisha wake ya mrefu sana kitawasumbua. Asante sana Bwato TV en direct.